Inahuzunisha kwamba taifa letu la Kenya limeweza kuingilia mambo ya ushoga kwa hali ya juu sana. Mambo haya ambayo yametoka katika nchi za ughaibuni, na kwa sababu ya ukosefu wa fedha na ajira, tunaona ya kwamba watu wengi, vijana kwa wazee, wameingilia swala hili zima la ushoga. Na inasikitisha kwamba kaunti yetu imeweza kuorodheshwa kuwa kaunti ya pili kwa mambo haya ya ushoga. Niombe kwamba watu wetu tuweze kuithamini dini. Tunazo dini mbalimbali ambazo zinatufundisha mambo kinyume kabisa na mambo haya ya ushoga. Na mambo ya ushoga kama mtu anayafanya si kwa sababu ya kupenda, maana wengine husingizia maumbile, lakini wengi wanafanya haya kwa sababu ya fedha kidogo wanazopewa. Niombe kwamba tusiangalie fedha zaidi na tukaondokea maadili mema ambayo tumekuzwa nayo kama Waafrika and more so kama Wakenya. Tuweze kuepukana na jambo hili na tulikatae jambo hili kabisa, tulilaani iwezekanavyo, ili kwamba watoto wetu na generations zinazokuja waweze kupokea maadili mema ambayo sisi na wale walio juu yetu waliweza kukua nayo. Nafahamu ya kwamba jambo hili limekita mizizi sana na limekithiri. Tunao watu kama hawa katika makanisa yetu, nafahamu hivyo. Lakini tutakachofanya kama kanisa ni kuweza ku create awareness, tuweze kuwaambia, kuwapa watu mafundisho ili wakajue ya kwamba jambo hili linakiuka maadili ya kibinadamu, lakini pia zaidi linakiuka kile ambacho Mungu alikikusudia alipomuumba mwanadamu. Maana Mungu alipomuumba mwanadamu hakuumba Adamu na Steve, aliumba Adamu na Eve, ili kwamba wawili hawa wakiwa mume na wa jinsia ya kike na ya kiume waweze kuishi pamoja kama mke na mume. Inashangaza leo kwamba tumeweza kubadili kile ambacho Mungu aliweza kukikusudia tangu mwanzoni, kwamba Adamu sasa aweze kukaa na Steve. Hili haliendani kabisa kabisa. Lingekuwa msaada sana kwa bunge letu kuweza kuweka sheria ya kuzuia jambo hili kama vile walivyoweka sheria ya kuzuia uavyaji wa mimba. Hili pia ni jambo ambalo likaweze kuangaziwa kwa makini na kuweze kuwa na sheria ya kuzuia jambo hili.
Zamani ilikuwa pesa zikatoka ng'ambo, kutoka kwa makanisa yetu ya huko Ulaya, lakini sasa tunajitafutia pesa wenyewe, na pesa zikija kutoka ng'ambo kama zile, mara nyingine zina strings. Strings zile ndio zinaleta mambo kama ushoga, kwa sababu wale kule kwao kuna sasa hali ambazo hatuzikubali za jinsia moja kuoana, jinsia moja kufanya usherati. Kwa hivyo tunapinga na tunalaani kabisa kama kanisa, na sisi kama waumini wa kanisa la Kikristo la SK hapa Malindi, tunamuunga mkono kabisa baba askofu wetu, baba Bishop Reuben Katite katika hali ya kulaani vitendo hivi vya ngono za jinsia moja.
Ningependa kuhimiza sana wazazi tuchunge watoto wetu na tuwafundishe. Tuwache kuachia walimu wanapoenda shule tu hawawezi kamilisha kila kitu. Tuwafundishe maadili mema, tuwalete kanisani ili kwamba pia wajiunge na vijana wenzao ambao tayari wako kanisani wakihudumu. Ni kweli jambo hili liko sana hata mashuleni. Tukiangalia sana mashule yetu, tukilengea watoto wetu ambao ni mabarubaru. Na nafikiri washika dau ni sisi sote, sio walimu peke yake. Na haswa ningehimiza pengine mashule pia wawe na nafasi ya kukuwa na mialiko mingi ya wafundishaji kutoka nje ili kwamba watoto wetu wafundishike na kuendelea kushika maadili mema. Kando na hilo, tunapenda pengine kutoa mwongozo wa kuwa kama mashule wanaweza kuweka wa saikolojia ambao wamehitimu ili kwamba watoto wetu pia ambao waliingia kitambo na wamezoea mtindo ule, kwa kizungu ile tunasema addiction, wanaweza pia kusaidika kwa hali hiyo na kuondoka kwa zile tabia ambazo hazipendezi. Ni kweli tumekuwa tukisema kwa kimombo kuwa boy child amekuwa neglected ama ameachiliwa. Sasa huyu mtoto wa kiume tumeendelea kama kanisa, haswa namshukuru Baba Askofu wetu Daktari Katite kwa sababu anatuhimiza sana pia kama kina mama na vitengo vyote vya kanisa kufanya kazi Na vijana kwa.
Na inahitajika kwamba watu baada ya kutembea kwa muda mrefu wafanye mazoezi kidogo. Wale waliofika kwanza hapa walifanya mazoezi, kuna wale ambao wameingia hivi sasa.
I cannot kill myself.